Itukuzwe damu ya Kristo! Karibu mpendwa msikilizaji wa Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital katika tafakari fupi ya ujumbe wa Mtakatifu Gaspari, ikiwa leo ni tarehe 31 Julai, inayosema: hivyo basi ibada kwa damu takatifu na iwe kitulizo chetu, na kwayo tutiwe nguvu katika utume wetu, ili tufanye kazi kwa bidii zaidi popote tunapogundua kuna uhitaji zaidi miongoni mwa roho. Msichoke katika kutangaza na kuieneza ibada yetu ya damu takatifu. Hivyo basi ibada kwa damu takatifu na iwe kitulizo chetu, na kwayo tutiwe nguvu katika utume wetu, ili tufanye kazi kwa bidii zaidi popote tunapogundua kuna uhitaji zaidi miongoni mwa roho. Msichoke katika kutangaza na kuieneza ibada yetu ya damu takatifu. Mpendwa msikilizaji wa Mwangaza FM na mtazamaji wa Mwangaza Digital, ujumbe huu wa leo wa Mtakatifu Gaspari unatutaka na unatukumbusha umuhimu juu ya ibada kwa damu takatifu, juu ya ibada yenye kutukuka sana ya damu takatifu. Inatukumbusha na kutuonyesha mastahili au ule umuhimu ambao tutakaopata katika damu hiyo. Inatukumbusha zaidi pia kutafuta kitulizo kwa damu takatifu, kama pale ambapo tunapopatwa na shida na maumivu mbalimbali ya kimaisha, tutafute kitulizo kwa damu takatifu, na zaidi sana tutafute nguvu kwa damu takatifu. Kumbe fundisho au mafundisho tunayopata katika ujumbe huu ni mafundisho mawili. Fundisho la kwanza, kumbe fundisho au mafundisho tunayopata katika ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari ni mafundisho manne. Fundisho la kwanza ni juu ya ibada kwa damu takatifu, ibada ambayo ina nguvu ya kututoa katika shida na maumivu mbalimbali ya maisha yetu. Ndiyo kusema ni kitulizo chetu, faraja na chanzo cha wokovu wetu katika mahangaiko yetu. Kumbe tunapoitafakari hii ibada ya damu takatifu, tuone haja ya kutambua kwamba ibada hiyo sio tu desturi kwetu ya kidini au kiimani, bali pia ni silaha yenye nguvu katika kutekeleza utume wetu ambao tumeitiwa wa kupeleka ujumbe wa upendo wa neno na wokovu kwa watu wote. Mpendwa msikilizaji, fundisho la pili tunalolipata katika ujumbe huu ni juu ya kuitikia kilio cha damu. Kumbe ujumbe huu unatukumbusha kuitikia kilio cha damu katika maisha yetu, kilio cha damu miongoni mwa maskini na wahitaji wote. Mpendwa, ibada hii itukumbushe sote kwamba wakati tunaposhiriki katika ibada ya damu takatifu, tunapata nguvu ya kiroho na ya kibinadamu itakayotuwezesha kufanya kazi kwa bidii katika huduma zetu kwa wengine au wahitaji wale. Mpendwa, fundisho la pili tunalolipata ni juu ya kuitikia kilio cha damu katika maisha yetu, hasa zaidi kwa maskini. Mpendwa, ibada hii itukumbushe sote kwamba wakati tunaposhiriki katika ibada ya damu takatifu, tunaipata nguvu ya kiroho itakayotuwezesha kufanya kazi na majukumu yetu kwa bidii katika huduma zetu kwa wengine na wahitaji ambao ni huduma kwetu ambao tumeitiwa. Kumbe daima tuwe tayari kuwasaidia na kuwasikiliza wale walio katika hitaji, yaani daima katika kujibu kilio cha damu, kwani kwa hiyo njia tunakuwa wajumbe wa huruma ya Mungu na msamaha wa dhambi zetu kwa damu takatifu. Mpendwa, fundisho la tatu tunalolipata katika ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari, pia tunapata kuona au Mtakatifu Gaspari anatuonyesha pia umuhimu wa kutokukata tamaa katika kuitangaza Injili, katika kuitangaza na kuieneza ibada hii ya damu takatifu. Wakati mwingine tunakumbana na masaibu na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kuwa ni Changamoto kubwa maishani mwetu, lakini kwetu basi tutambue ya kwamba juhudi zetu hazitopotea bure. Ni kama katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura 7 aya 14. Hawa ndio wale waliotoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Mpendwa, kumbe kila hatua tunayoipitia katika maisha yetu ni hatua ya kuitangaza ibada hii ya damu takatifu. Tunapoitikia kwa kila hatua, ni muhimu sana kutambua na kuimarisha imani yetu na kueneza upendo kwa damu ya Yesu. Zaidi sana tuone kwamba tunaposhirikiana na katika kuieneza hii ibada, basi ni njia ya kushirikiana na baraka na neema za Mungu maishani mwetu kwa wengine. Kumbe leo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Mwangaza Digital, tusali tukiomba neema kwa damu takatifu ya Yesu, tujaliwe ari ya kiroho na nguvu katika kujibu kilio cha damu, na daima tuieneze ibada hii ya damu takatifu ulimwenguni kote. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Jackson Silayo wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu.